Саня, ты
О, крестный, привет.
крестник. Привет.
Russia na Ukraine zimewaachia na kufanya mabadilishano ya wafungwa wa kivita 150 kila upande. Mabadilishano hayo yalifanyika jana Jumatano Februari 5, 2025. Kwa mujibu wa Wizara ya Ulinzi ya Russia, wafungwa wa kivita walioachiwa kutoka nchini Ukraine watasafirishwa kwenda nchini Belarus ambako watapatiwa matibabu ya changamoto za kiafya na msaada wa kisaikolojia. Tovuti ya Russia Today imeripoti leo Alhamisi Februari 6, 2025 kuwa wanajeshi hao wataendelea na matibabu hayo hadi pale watakaporejea nchini Russia siku itakayotangazwa baadaye, ilisema Wizara ya Mambo ya Nje ya nchi hiyo. Nanukuu, Februari 5 mwaka huu, wanajeshi 150 wa Russia walirejeshwa kutokea katika magereza ya Ukraine baada ya kufanyika mazungumzo kati yetu na wao, ilisema taarifa iliyotolewa na jeshi la Russia kupitia mtandao wake wa kijamii wa Telegram. Katika hatua nyingine, Wizara ya Ulinzi ya Russia ilishukuru Falme za Kiarabu kwa kusaidia taratibu za mazungumzo yaliyosaidia kufanyika kwa mabadilishano ya wafungwa hao. Kwa upande wake, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amepongeza kufanyika kwa mabadilishano hayo huku akiishukuru Abu Dhabi kwa msaada wake kufanikisha kuachiwa kwa wafungwa hao. Zelensky alitoa shukrani hizo kupitia akaunti yake ya mtandao wa Telegram ambapo amesema taifa hilo pia lilisaidia kuachiwa kwa wafungwa wengine 25 wa Ukraine kutoka katika magereza ya Russia. Mwezi Disemba 2024, Waziri Mkuu wa Slovakia Robert Fico alisema Ukraine ilitupilia mbali ofa yake ya kusaidia kuachiwa kwa wafungwa wa kivita 700 wanaoshikiliwa nchini Russia. Wakati huo huo, Russia nayo imekuwa ikishutumu Ukraine kwa kuwatelekeza wanajeshi wake inapotokea mazungumzo yanayolenga kufanya mabadilishano ya wafungwa wa kivita. Katika hatua nyingine, Russia imesema iko tayari kwa mazungumzo na Marekani kuhusiana na mzozo uliopo kati ya taifa hilo na Ukraine. Kauli hiyo imetolewa na naibu waziri wa mambo ya nje wa Russia, Sergei Ryabkov, wakati ambao rais wa Marekani Donald Trump amesisitiza kuwa maandalizi ya kukutana na rais wa Russia Vladimir Putin kuhusiana na mazungumzo hayo yamefikia pazuri. Kwa mujibu wa Ryabkov, ambaye pia ni mwanadiplomasia, kitendo cha Trump kutangaza nia ya kukutana na Rais Vladimir Putin kinaenda kutengua msimamo wa utawala wa mtangulizi wake Joe Biden ambao uligomea mazungumzo hayo. Nanukuu, kitendo cha kuondoka kwa utawala uliokuwepo kimewezesha kuingia madarakani kwa utawala mpya ambao utaenda kurejesha mahusiano mazuri kati ya uongozi wa mataifa yetu. Kwa kuzingatia taratibu za mahusiano yetu, Marekani inapaswa kuyazingatia masharti ambayo yamewekwa, amesema Ryabkov, mwisho wa kunukuu. Wiki iliyoisha, Rais Trump alitoa taarifa kwa umma kuwa maandalizi ya mkutano kati yake na Rais Vladimir Putin yanaendelea vizuri, jambo ambalo lilithibitishwa na msemaji wa ikulu ya Kremlin, Dmitry Peskov. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital kwa taarifa zaidi kuhusiana na mazungumzo hayo baina ya Rais Vladimir Putin dhidi ya Rais wa Marekani Donald Trump. Jina langu ni Mgongo Kaitira na hii ni Mwananchi Digital.
Саня, ты
О, крестный, привет.
крестник. Опять вот. Здорово. Сынок наш прошел. Как ты? Как вы?
Я нормально, тоже возвращение.
В начале, да, впереди автобуса.
Спасибо, спасибо большое, спасибо.
Кум тут. Где вы?
Все прекрасно, Саш, не плачь.
Спокуха родная.
Спокуха родная.
Ростик, сейчас папу дам.
Алло? Алло, привіт, привіт, Ростик. Я за вами дуже скучаю, дуже.